Alright. Asante sana maridadi. Na kwa hivyo basi, ndugu brother, wapenzi watazamaji, hakika ni kwa staili moja kabambe tena zaidi bishi. Na kisha timu basi moja kwa moja tunakuingia kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. J Michael White, Randy Couture, Luke Goes ni watu basi wataweza kuhusika hapa bishi kukuandaa kwenye horror cinema. Na ikiwa ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, tunakuingia moja kwa moja hapa basi hadi kwa upande wa Bucharest, Romania, zikiwa ni nyakati za usiku usiku, endapo tukuja kupata hapa basi gaidi fulani basi kwa jina Joe Big, yani Joe Vig. Joe Vig anafuatwa na jamaa fulani basi kwa jina Mason. Mason wakiwa na besti yake basi kwa jina Cody. Cody wakiwa na Mason wanafanya kikosi cha wana ADS kazi. Unaona? Ni wana ADS hapo upande wa Bucharest, Romania. Kikosi cha wana ADS mtazamaji, ni kikosi cha majasusi hapo upande wa Romania, au Bucharest, Romania ukipenda. Na wanafuata gaidi fulani basi kwa jina la Joe Viga. Unaona? Wanafuata gaidi fulani hapa basi kwa jina la Joe Viga. Joe Viga anafuatwa. Anafuatwa hapa bishi na jamaa basi kwa jina Mason, wakiwa hapa basi na rafiki yake kwa jina Cody. Kitu bio bio. Wanamfuata Joe Viga. Kwani amefanya makosa gani huyu basi Joe Viga? Lakini kufika hapa Mason akapata kuna mama amepigwa risasi. Akapata hapa kuna mama amepigwa risasi. Oye yai, na akamalizwa. Kuna mama amepigwa risasi na akamalizwa. Juu ya hivyo rafikie na partner yake basi kwa jina Cody vile vile amepigwa risasi za matumbo. Cody ndiye huyu na amepigwa marisasi za tumbo. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, marisasi za tumbo nani? Hoye. Lakini alimwambia Mason, sikiza, Joe Vig ni gaidi wake Toro, na mimi nilikuwa na informer fulani na ambaye alikuwa anafanya kazi kwa territory zake Toro, na kuna kitu chake Toro na ambacho niko nacho. Yeah, I got something for Toro. Niko na kitu fulani na ambapo hapa bila shaka basi tuliweza kuiba na informer wangu mwenye alikuwa anamfanyia Toro kazi. Walala yaye. Aisha. Na hapa ndipo alimwambia namna gani Cody wakati alicheki akaona hapa bila shaka basi aweze ka make it, alimuita Mason na akamwambia, sikiza Mason, nataka uambie ndugu yangu basi kwa jina la John kwamba na kweti I died in the line of duty. I died in the line of duty. But uambie bradhangu kuna kitu nimemwachia. Kuna kitu fulani na ambacho nimemwachia, na ukimwambia tu hivyo atajua pahali na ambapo nimeweka hiyo brongo. Huku Mason anamuuliza, what the hell are you talking about man? Ni nini unabonga kuhusu? Lakini alimwambia, just tell my brother that I left something for him. Mwambie ndugu yangu kwamba na kwetu basi niliweza kumwachia kitu. Maskini wa Mungu Cody alipigwa marisasi akamalizwa stara kama hiyo. Na mtazamaji, nimeshakufahamisha basi Cody wakiwa na huyu rafiki yake basi kwa jina Mason, wao ni wana ADS kuchomoka hapa upande wa Bucharest, Romania. Na bado mtazamaji, ni kwenye ruti za my introduction, bado ni kwenye ruti za my introduction ya sinema, ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo sinema hapa bila shaka basi huku ishi ikiwa ni kwenye ruti za my introduction ya sinema. Cody ni kuisha maneno. There is nothing he can do about it. Cody is dead. The Hard Way ni title kamili basi la horror cinema. The Hard Way title kamili basi la horror cinema. Hebu sasa mtazamaji, tuchomoke upande wa Bucharest Romania, tukuingilia basi upande wa New York, zaidi kwa kijiji kinajulikana kama vile Queens. Ni kama venye mtazamaji kuna kuwaga na Nairobi Korogocho. Sasa hapa ni New York, United States of America, zaidi kwa mitana ambazo zinajulikana kama vile Queens. Hebu sasa tukuje kumpata jamaa na Aristotle kamili basi kwenye horror cinema. Ni jitu wazimu tena zaidi hapa bila shaka basi jamaa alikuweko kwenye picha kama vile Blood and Bones. Huyu gadhe akakwandara picha kama vile Triple Threat wakiwa na kina Tony Jaa na kina Iko Uwais. Jamaa mwenyewe jina lake kamili basi ni Jai Michael White. Jai Michael White hapo upande wa Queens mtazamaji amefungua klabu. Nataka ushike na ushike vizuri sana. Jai Michael White, he is a former Special Forces Commando.
Na juu sasa ameshazoea maisha ya kukaa akipigana, maisha ya kukaa akitoa fujo. Sasa amecheki akaona anataka kuishi maisha poa, maisha bila vita, maisha bila mambo mengi, na kwa hivyo amekuja hapo upande wa Queens na kisha hatimaye akaamua kufungua klabu, na hiyo klabu yenyewe ndio hiyo.
Grew up hearing all these stories.
Lakini ako na nephew, huyu jamaa basi ni nephew yake, ni mtoto wa sister yake jamaa wetu J. Michael White.
Golf.
Huko namwambia J. Michael White, manze nifunze kupigana at least hata mimi nikuwe mbaya kama wewe. Nasikiaga hadithi zako ati wewe unakuwaga hatari kubwa.
Rambo for
Lakini J. Michael White anamwambia, I am not a fighter.
Look, people tend to exaggerate things because they have a need to believe in myths. But the truth is, I am no Superman. I'm not even much of a fighter.
Yeah, I'm not a Superman. I'm not even much of a Superman. Yani of a spider, yani fighter ukipenda.
Here for good next week. And
Akamwambia sikiza, hii mambo ati porojo unasikiaga huko, sijui ati mimi nakuaga hatari, unasikia watu wengine wakisema ati kuna juzi ati nimemeza simba mzima,
this is
ati juzi nimekula roho ya chui nikateremsha na maini ya cockroach. Hakuna kitu kama hicho. Mimi sio mbaya, mimi ni mtu tu wa kawaida. Kumbe punde si punde, mtazamaji, kulikuingilia maboys fulani. Hawa maboys kumbe wanakuaga na klabu hapo upande wa Queens, na klabu chao ndicho kinakuaga kusema huku upande wa Queens.
fucking what?
Unaona? Na unaona waiter anakuaga kiziwi, yani huaga hasikii vile vile, basi ni bubu.
Tell you what.
Na kwa hivyo kila kitu namba hapa bila shaka basi magaidi wanasema J. Michael White anamtafsiria hapa bila shaka basi yule waiter wake. Na unaona J. Michael White yeye hana ubaya, mtazamaji. Ni kama kawaida, ukiwa mwanaume basi ni kazi, ni kawaida ya mwanaume yoyote yule kukaa akijaribigi basi tu biashara tofauti tofauti. Sasa kijana wetu J. Michael White yeye ameona biashara tu na ambayo inamfaa ni kufungua klabu, at least auzie watu kamnyeso, watu wajivijari na kadhalika na kadhalika. Lakini sasa kumekuingilia selection ya maboys, nini? Huwezi ukafungua klabu huku tone kwa shughuli. Haya, sikia huyu jamaa venye anaongea. Yaani unatuuliza kama hapa ni kwa nyanya yetu. Unajua sisi ni akina nani?
I don't think you fully understand. See, this place is what you call sentimental value to my community.
Akaabua hapo huwezi ukafungua klabu.
And have drink.
Na unaona waiter ameshatoa funduki. Waiter mtazamaji, imagine waiter wa klabu mtu kama vile hapa bila shaka basi Man Figo. Huyu Figo huyu mwenyewe anatuuziaga kiria kega hapa Kanyamwe. Imagine mtu kama huyu akiwa na bunduki mtazamaji, na unajua ile bangi Figo wanavutaga. Imagine akiwa na bunduki venye anaweza akafanyia watu. Haya. Sasa jamaa wetu akauliza, Vavarai, tunaulizana kitu gani? Wewe unafanya biashara, mimi nafanya biashara. Swali, tunaulizana kitu gani?
was nearly murdered in a even alive.
Akawaambia, sikizeni. Mmefanya vizuri sana kuja kuni challenge, but mmefanya makosa kubwa sana. Kosa la kwanza, wakati mlikuwa mnaingia kwa ule mlango, mlimdhulumu na huyo kijana.
You should have taken no for an answer. Second, you already fucked up by shoving my nephew when you
Yeah, you fucked up with my nephew.
slide because he needs to toughen up a little bit.
Hiyo ni makosa. Mmefanya madharau.
I heard that movie comment.
Na by the way,
Just about your little jailhouse shuffle and then fuck
kama ni vita mnataka, wacheni niwaambie venye nitawagoga. Haya. Ati tuambie venye utatugoga. Hey, kwani huyu jamaa anafikiria yeye ndiye nani? Kwani anafikiria yeye ndiye sasa Kimoda?
underneath.
Eh? Yeye anafikiria yeye ndiye Kimoda. Wakaabua Vavari, wewe kwanza nitakuoga nikutolee kwa hii dirisha. Unaona hii dirisha? In fact nilikuwa nataka kuibadilisha. So nitakuoga utokee hapo. Wanacheka. Kisha akamwambia huyu gadhe, you know what? You made a very big mistake.
You clearly have no fucking idea of who you're talking.
Magaidi wanamwambia you have no idea who you are talking to.
Clearly, you do not understand the degree of a fuck.
Lakini jamaa wetu anawaambia you made a very big mistake.
So, I'll tell you what I'm going to do. I'm going to break your jaw for you.
Kama wewe kwanza nitakugonga vibaya sana.
DP and then toss your ass out.
Nitakugonga kiwango kwamba na kwetu mpaka nyanyako akikuona atatamani kuoleka tena. Wewe na wewe nitakugonga teke. Haya, nitakugonga teke. Unaona hii dirisha iko hapa nyuma? Utatokea kwa hiyo dirisha. Na makosa kubwa yenye umefanya ni gani?
Violation on the right here.
Huyu gaidi akafahamishwa umefanya makosa moja kubwa sana. Sasa gaidi akauliza kosa gani na ambalo nimefanya?
On this trap.
Akaabua makosa na ambayo umefanya ni kunifanya nikukaribie.
What you mean, one mistake?
You made one mistake. Gaidi akauliza which one?
What's that? You let me get too close.
Makosa.
Umenifanya nikukaribie sana. Kwa nini? Mimi nakuwa waya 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 ya umeme. Na unaona sasa hapa bila shaka basi Figo ameshatoa bunduki. Man, Figo ameshatoa bunduki. Mwanzo anaona hapa kumebamba. Yani kumechacha. Makagare makagare. Inda kai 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 kai. Toka. Venye tu waliambiwa tagongwa vita, wajuta kuzaliwa. Sasa Figo kuona hata magaidi hawamwezi jamaa wetu Jai Michael White, aliamua kuweka bunduki kando, yeye achukue kamnyoso akunywe. Ah, huyo ni remote. Trafa tarafu bunduki. Akachukua kamnyoso kegi ya dhate, akaamua kugonga. Unaona? Alichukua kamnyoso kegi ya dhate kisha akaamua hapa bishi kujisukumia. Guy, mimi uliniambia utanigonga nitokee kwa dirisha. Eh, ni nani kwa ndĩrenda gwĩka? Hivyo venye nilikwambia ndivyo na ambavyo nataka kukufanyia. Jamaa aligongwa teke, akatokea kwa dirisha. Story kama hiyo. Wakati mnakuja kutishia watu, mnafaa kujua ni akina nani mnatishia wasia. Mwanzo sio watu wote huwaga wanatishiwa tishiwa hivi hivi. Unaona? Sio watu wote na ambao huwaga wanatishiwa hivi hivi. Guy, sasa huyu kwanza dodi patwa moja. Aligongwa moja akaona usiku. Kulikuwaga mchana akaona usiku. Elewa, kuna kuwaga na kuona giza na kuona usiku. Sasa huyu aliona usiku. Unaona? Yeye aliona usiku, hakuona giza, hapana, aliona usiku. Alright. Jai Michael White. Lakini alipigiwa mawasiliano kuchomoka upande wa Bucharest, Romania, na akafahamishwa kwamba na kweti ndugu yake wa kipekee, nduguye wa kipekee ameuawa.
I don't fight. Pain.
Kumbe mtazamaji, jamaa mwenye tuliona hapa bila shaka basi kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, jamaa kwa jina la Cody mwenye aliweza kupigwa risasi hapa bila shaka basi na gaidi kwa jina la Joe Viga, kumbe ni ndugu yake Jai Michael White. Na sasa kijana wetu Jai Michael White ametupata habari kwamba na kweti brother yake amekufa, na kwa hivyo bila kupoteza wakati kijana wetu basi Jai Michael White akachomoka United States of America huku akiwa na machungu nyingi tena zaidi, akimagine kwamba na kweti kuna mtu namba basi ameweza kuangamiza brother yake. Kachomoka United States of America akakuingilia hadi upande wa Bucharest, Romania. Wameua ndugu yangu, lakini watajua mimi ni kusema kitu gani. Amechomoka United States of America mtazamaji, akakuingilia hadi upande wa Bucharest, Romania. Na wakati tu aliweza basi kududa hapo upande wa Bucharest, Romania, akakuingilia kwa kikosi cha wana ADS. Mwanzo ndugu yake alikuwa anafanya na kikosi cha wana ADS. Pia jamaa wetu wakati wa zamani alikuwa anafanya hapa bila shaka basi pia na kile kile kikosi cha wana ADS. Asante sana. Hapa mtazamaji, kwa wale hamjawahi toka Dodori, kwa wale watu wote na ambao hamjawahi faulu kutoka Dodori kwa Kiogo, kwa wale watu wote na ambao hamjawahi faulu kutoka Gishagi yenu, leo mnishukuru sana. Mwanzo nimewapeleka Bucharest, Romania. Elewa ni vigumu sana mtazamaji kuona mtu kama mimi, mtu anakutoa all the way from Gishagi ya kwenu anakupeleka hadi upande wa Bucharest, Romania. Huh? Unafaa unishukuru kwanza, uniletee lollipop ya 5 bob. Hiyo nitashukuru sana. Alright. Asante sana. Hatimaye bishi jamaa wetu alikuingilia hapo upande wa Bucharest, Romania. Pahali kwa kwanza basi kuweza kufika ilikuwa ni kwa kikosi cha wana ADS.
Upstairs.
Make sure everything's locked up downstairs.
Na kwa hivyo basi wakati aliweza kufika tu hapo upande wa Bucharest, Romania, alikuja kubonga na mdozi wa kikosi cha wana ADS, jitu kwa jina Randy Couture. Randy Couture, ama ukipenda jina la horror cinema basi ni Briggs. Unaona? Jina lake la horror cinema basi ni Briggs. Na mtazamaji, nataka ushike huyu jamaa wetu Jai Michael White, licha na kuwa hapa wanashika basi he is a retired Special Forces Commando. Pia vile vile wakati mmoja alikuwa anafanya na hichi kikosi cha wana ADS kazi. Na kwa hivyo utasikia akifahamishwa na Randy Couture, toka uretire tumebadilisha mambo kadha wa kadha.
Systems are very Cody.
You need anything, we're here.
Lakini hata hivyo sababu kubwa na basi imemleta jamaa wetu hapo upande wa Bucharest, Romania ni kupanga mazishi ya nduguye. Unaona? Ni kupanga mazishi ya nduguye yule jamaa basi kwa jina Cody. Haya, na akaona hapa bila shaka basi Briggs, ama ukipenda huyu Randy Couture, kuna pahali fulani akona kasifa. Unaona? Akaona hapa bisherewa mwanaume ni kujipanga, kwa hivyo huyu Briggs amejipanga na kuna kasifu fulani basi ameweza kuweka pahali kama hapo.
Yeah.
Alright. Ana
You run the whole unit now.
Not just the unit.
Kabua Briggs manzi, inaonekana siku hizi umekuwa dozi. Akamwambia ndio, mimi sasa ndiye kinara basi wa kikosi cha wana ADS.
That's Israel.
Siku hizi mimi nakuaga kinara wa kikosi cha wana ADS. Unajua wakati ulikuwaga huku wewe ndio ulikuwaga kusema. Sisi tulikuwaga karagaria, lakini wewe ndio ulikuwaga kusema. But siku hizi sisi ndio wadozi.
Brother. Let's just take care of your brother. You good?
100.
Lakini jamaa wetu anataka kujua venye brother yake alikufa.
Can you tell me what happened?
What happened?
You want to start?
Akaanza kuelezea. Akadai hapa upande wa Bucharest Romania kuna kikosi fulani namba hapa basi inaaminika kinaongozwa na jitu kwa jina la Toro, na wamekuwa wakifanya uraguzi wa madawa za kulevya, na kwa hivyo aliweza kumuita hapa basi Mason wakiwa na Cody waweze kumchunguza Toro. Cody akatafuta informer kwa territory zake nani? Toro. Yule informer akawa anamletea ripoti, lakini kwa njia moja ama nyingine, mtazamaji, yule informer akauawa. Wakati aliuawa, naye Cody akaenda kufuata mwenye na ambaye aliua informer wake, na mwenye aliua informer wake ni Joe Vig. Joe Vig ni gaidi wake Toro. Toro ni kiongozi wa syndicate.
Good sniper. Him and Cody made a great team.
So what can you tell me about the investigation?
Akamuuliza, na wanapolisi wamefikisha uchunguzi wapi? Lakini akafahamishwa, manzi, you are retired.
Come on, man.
Come on man, I need to know. Nahitaji kujua ni nani waliua bradhangu. Mwanzo siwezi nikaamini eti hapa basi mtu aliua bradhangu na anaendelea kutangatanga.
That's getting roots here in Eastern Europe. Brutal as hell. But I don't think they're even set up yet. That's why I signed ADS guys to it, so I could supervise.
And?
And you're retired, John.
Yeah, you are retired. Wacha kushinda ukiniuliza maswali. You are already retired. Wewe ni mtu wa kuuzia kama watu kamyeso. Wewe ni mtu wa kushughulikia hali ya wanaume ya kulewa, sio mambo ya kuja kuuliza wana intelligence maswali. Haya, sawa sawa. Na kwa hivyo baadaye basi kijana wetu basi alikuja akakagua mwili wa nduguye, akakagua mwili wa brother design kama hiyo. Lakini kuna kitu moja mtazamaji, jamaa wetu alisema, ni kweli watu hufanya makosa, lakini kuua ndugu yake, that was one very big mistake. Hiyo ilikuwa ni makosa kubwa tena zaidi na ambayo hapa bila shaka basi hawa magaidi waliweza kufanya. Haya, na alifahamishwa ati brother yake alikuwaga ameoa. Unaona? Alifahamishwa ndugu yake alikuwaga ameoa. Sasa jamaa wetu alikuja kutembea hapa bila shaka basi elewa, ni wakati tu amefika hapo upande wa Bucharest Romania, na kwa hivyo alikuja kupolia kwa basement za brother yake. Hai, lakini kufika akashindwa. Hii ni nyumba ya mtu kweli ako na bibi? Hai, huku ndo kwa mudu inamtumia kweli. Kisha akaona gitana ambayo ilikuwa ya ndugu yake. Ala, mwanzo tangu utotoni wao wameishi kupenda muziki. Unaona? Huyo kijana wetu basi Jai Michael White wakiwa basi na Cody wameishi yani kupenda muziki. Na nakumbuka vizuri sana hapa bila shaka basi wakiwa vijana wadogo walikuwa wanajifanya hapa bila shaka basi Mike Roa, mwingine anajifanya Salim Junior, unaona? Wewe ala, walikuwa wanajifanya hapa bila shaka basi wanamuziki. Mwanzo walikuwa wanapenda sana kuchuna gitaa. Ni kitu na basi walikuwa wanapenda tena zaidi kuchuna gitaa. Huyo jamaa wetu Jai Michael White wakiwa na marehemu ndugu yake Cody. Alright. Kijana mwetu aliendelea basi kuchunguza chunguza kwa maskani lake hapa Bishi Cody. Lakini kumbuka mtazamaji, kitu cha muhimu kwanza ni kuweza kuzika mwili wa marehemu Cody. Unaona? Kitu cha kwanza na ambacho basi ni kitu cha muhimu ni kuweza kuzika mwili, yani ni kuweza kumzika Cody. Na kwa hivyo siku wakati iliweza basi kuwadia, yani ibada ya waliowafu ikafanyika, na kisha timu basi siku ikawadia. Hamna lingine basi amekufa, there is nothing they can do about it. Iwapo basi chenye tunamba basi wanaweza wakafanya sasa ni kumzika Cody na wamuage kwa heri, bye bye. Mwanzo he's gone, gone and gone forever. He's gone, gone and gone forever. Na sasa juu jamaa wetu anajua hapa bila shaka basi ndugu yake ni kuuawa aliuawa. Juu anajua brother yake ni kuuawa aliuawa, siku ya mazishi Ako hapa na akolido sana, anaangalia wale watu wanahuzunika sana. Kado ni rona ni maramenyana. Oh, huyu mtu venye anahuzunika inaonekana ni kama walikuwa wanajuana. Lakini mtazamaji, kulichomoka hapa barishika basi manze fulani cheki. Unaona? Kulichomoka hapa barishika basi manze fulani cheki. Manze mwenyewe ndiye huyo. Manze kwa jina Lesi. Lesi alikuwaga mke wake Cody. Unaona? Licha na kuwa hawakuwaga wamekaa sana kwa doa, alikuwaga mke wake Cody. Hicho ni kitu ambacho mtazamaji nataka ushike na ushike vizuri sana. Lesi alikuwaga bibie Cody. Licha na kuwa hawakuwaga wameoana kwa muda mrefu. Na kijana wetu anajua vizuri sana hapa bila shaka basi wakati mmoja Lesi alikuwaga mpenzi wake nani? Alikuwaga mpenzi wake Cody. Na kwa hivyo wakati aliweza kumuona aliamua hapa bila shaka basi kuchomoka upande wa nje, na utazame naye Randy Kocha anakuwaga na kama sikio kingine kanakaa kama aso ya beberu. Unaona masikio yake huyu Randy Kocha inakaaga kama aso ya beberu, yani katundu kabaya kekundu katikati ya kiria. Sawa sawa.
My condolences.
Wakati huo huo
Because SPD, I worked with your brother. Cody was a great guy.
kuliweza kuchomoka jamaa mwingine wanafanya kazi na Cody.
Was.
Akamwambia manzee, tunapatiana rabirabi zetu, pole sana. Jamaa wetu akatazama akaona hapa bila shaka basi yule manze kwa jina Lesi anakaa mtu na ambaye anawekewa ulinzi sana. Unaona? Lesi mtazamaji anakaa ni mtu hapa bila shaka basi na ambaye anawekewa ulinzi sana. Hai, mudu na TMC hili. Kwani yeye bona anawekewa ulinzi star kama hiyo. Lakini huyu kadhi alimwambia, sikiza, mimi najua mambo mingi sana kuhusiana na kifo cha ndugu yako. Mimi najua story mingi tena zaidi kuhusiana na kifo cha ndugu yako. Kwa hivyo tukimaliza ibada itabidi unitafute tubonge. Okay, sawa sawa. Jamaa wetu akamwambia sawa sawa, haisuru, tutakuja kuonana baadaye. Nitakutafuta baadaye, manake hapa bishi kama una ripoti za kutosha, huenda bishi utaweza kunisaidia kwa njia moja ama nyingine. Lakini jamaa wetu amestuka. Mwanzo Lesi mtazamaji anawekewa ulinzi, na juu ya hivyo Lesi anamjua jamaa wetu J. Michael White, lakini hakubonga na jamaa wetu. Wakati huo huo Mason alichomoka.
You going back to New York?
Nah, man, I think I'm gonna hang around for a little.
Akamuuliza jamaa wetu, unarudi upande wa New York? Akadai hapana. Mason akamwambia, you know what? I was there when they took him.
They?
They? Yeah. Nilikuwa hapo wakati brother yako alikufa.
They are.
Akamuuliza, unajua hawa watu ni akina nani? Yes, nawajua. Bash. Ba. Bash. Sasa mtazamaji, jamaa wetu J. Michael White amepata mtu na ambaye anajua ni akina nani waliuaga ndugu yake. Bash. Sasa jamaa wetu akaanza sasa kufeel poa. Akaanza kufeel poa. Mwanzo sasa anajua hapa kuna watu wataitana. Huku lazima manze kuna watu wataitana. Huku lazima kuna watu manze wataweza kuitana. Haya, hebu tuchomoke sasa mtazamaji hapa bila shaka basi kwa mazishi, tukuingilia hapa bila shaka basi kwa moja kati ya territory zake Joe Viga. Joe Viga anamfanyia Gatoro kazi. Kuna kitu mtazamaji na ambacho nataka ushike. Kiongozi wa kikosi fulani na ambacho kinadaiwa basi kuwa ni cha waraguzi wa madawa za kulevya kinaongozwa na gaidi kwa jina la Toro, na hakuna mtu ameshawahi ona sura yake Toro, lakini kila mtu anajua Joe Vig anamfanyia Gatoro kazi. Umeona? Kila mtu anajua kwamba na kwa Joe Vig anamfanyia Gatoro kazi. Alright. Ana hebu sasa tukuje kupata hapa bila shaka basi yule gaidi basi kwa jina Joe Vig. Na kumbuka sasa huyu Joe Vig ndiye na ambaye aliweza kumpigaga Cody marisasi. Huyu ndiye aliweza kunyeshia Cody marisasi akamtambaliza. Ala, olola yaye. Na kumbe kuna biashara fulani ambayo basi alikuwa anafanya aras hizi cheki. Ala, na utazame vizuri sana manake hapa bila shaka basi huyu ni Resi. Huyu manze mtazamaji ni Resi. Na utashindwa sana Resi wanafanya nini na Joe Vig. Utashindwa sana Resi wanafanya nini na Joe Vig. Mwanzo mtazamaji nimekufahamisha Resi alikuwaga bibie Cody. Unaona? Alikuwaga bibi yake Cody. Naye kijana wetu Mason zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku, aliamua kuja kuchunguza ajue ni biashara gani na ambayo huwaga inaendelea ara zenye hizi, huku zikiwa ni nyakati za usiku usiku, zikiwa ni nyakati za usiku usiku. Shasha, asante sana, mambo mdogo mdogo wa ashalala.
Mambo ni mos mosa. Kijana wetu Mason anataka kujua ni biashara gani basi na ambayo huwaga inaendelea ara zenyewe hizi. Cheki. Yuataka kujua ni biashara gani na ambayo hapa basi huwaga inaendelea ara zenyewe hizi. Aha. Mambo mdogo mdogo. Na uchunge sana manake hapa kuna magaidi. Itabidi ujichunge na ujichunge tena zaidi wewe kijana wetu basi Mason. Manake hapa kuna wekago ulinzi basi na kikosi cha magaidi wake Joe Viga. Na hii studio inamilikiwa na mother fulani basi kwa jina Frankie Faina. Unaona? Hii studio inamilikiwa hapa basi kabisa na mother fulani basi kwa jina Frankie Faina. Kwa hivyo walinzi wake Frankie Faina wakati waliweza kudunda, waliona hapa basi kabisa kuna intruder. Unaona? Kuna mtu na basi amekuingilia ardhi hizi na hajakubaliwa basi kudunda ardhi hizi. Na kwa hivyo wakati tu waliweza kumuona wakaamua kumvamia jamaa wetu Mason. Mason itabidi uchunge na uchunge tena zaidi Mason. Kidogo ikawa ni kitanzi. Ikawa sasa mtazamaji hapa basi kabisa ni mafiaturiano makali tena zaidi basi ya marasasi cheki. Ni mafiaturiano makali tena zaidi bishi ya risasi cheki maneno. Zima mataa, asante sana. Zima mataa kuzubaisha magaidi kisha mnakuta nani? Kumbuka mtazamaji, basi huyu Mason jina lake kamera basi ni Luke Goz. Luke Goz ndilo jina lake kamera. Asante sana kijana wetu Mason. Aha. Aya, huyo alipiga mwenzake risasi. Kai, kimemia waje uli yake. Ona ni ndiwe kile dorio. Aha. Hawa ni magaidi wake Joe Viga. Kumbuka sasa mtazamaji, nishakufahamisha hizi territory ni territory na ambazo basi zinamilikiwa na mother fulani kwa jina Frankie Faina. Aha. Jamaa wetu anataka kujua ni biashara aina gani na ambayo huwaga inaendelea hapa. Huyo akafanyiwa ibada ya mazishi. Yaani alifunikwa tu na akazikwa na hiyo ikaisha hivyo.
I got two props I need to get rid of. Well, I don't know. I'm at Frankie's studio. I was still
Akampiga mawasiliano hapa bila shaka basi jamaa fulani kwa jina Habari. Akamwambia sikiza Habari. Niko kwa territory zake Frankie Faina. Na tunahitaji hiyo tape. Kumbe mtazamaji, kuna tape fulani na hatujui ni nini ambayo basi imebebwa kwa ile tape, lakini kuna tape fulani na ambayo huyu Mason aliitisha. Unaona? Kuna tape na ambayo Mason aliweza kuitisha huyu gadhe. Na mtazamaji, nimeshakufahamisha bari na yeye walikuwa wanafanya kazi na akina Kodi, halikadhalika na Mason. Na kwa hivyo wanajuana vizuri sana. Unaona? Ni watu na ambao wanajuana, ni watu na ambao hapa bila shaka basi wamefanya kazi pamoja na kwa hivyo wanajuana. Na enyewe mtazamaji, basi ilikuwa ni msimu wa Christmas na kwa hivyo sasa Bari yeye kwa kwake amerelax basi na watu wa familia, walalo yeye, bibi yake kwa ardhi nyeusi basi ni mjamzito. Ala, dada yao na yeye kwa upande wa juu, yeye ni wakati anaoga. Asante sana. Wewe huku akioga basi ameweka mziki. Ashalala. Ala. Weka mziki tena. Elewa, hakuna kitu inabambaga mtu mtazamaji kama uko kwa shawa na umeweka mziki.
Okay.
Ala, alright. Haya, ako hapa na watu wa familia. Unaona? Huku ni kwa basement zake Bari.
Yourself.
Na mtazamaji, huu ulikuwaga basi umekaribia msimu wa Christmas.
Maybe I'm thinking about you too much leaving.
I know. I know. Just try to enjoy the rest of the night.
Okay, I will.
Oh, kidogo hivi kwa mlango kukabishwa. Akafungua mlango lakini kutazama upande wa nje hakuona mtu yoyote yule. Hakuona mtu yoyote. Sasa yeye akadhania ni vipi za niba zinacheza cheza na akili zake. Kaishi ni ciathukire. Shida kwani hizi vipi za siku hizi zinakuwaga namna gani? Nazaje kuja kucheza nyakati za usiku usiku? My dear sweetheart, acha kwanza nioge, at least tuweze kusherehekea pamoja.
Yeah.
Kidogo hivi kwa mlango kukabishwa. Kumbe sasa mtazamaji ni magaidi. Wakati tu mama alifungua, pigwe risasi kumalizwa. Makosa. Magaidi wamesha kuingilia kwa territory zake Bari na wakaangamiza bibi yake Bari. Makosa. Ai, Bari itabidi sasa hapa bila shaka basi aweze kujitetea. Lazima aweze kutetea maisha yake na watu wa familia. Atetee maisha yake hapa bila shaka basi na watu wa familia. Piga gaidi moja risasi na yeye maskini wa Mungu Bari. Na unaona binti ya Bari yeye ako upstairs.
Upstairs. Daddy? Sasa kusikia kuna manzi anapiga marisasi akadhania, yani kusikia kuna mwanamke anapiga mayowe akadhania ni mamake wakiwa na babake wanacheza. Kai daddy, wacheni mchezo, niko huku kwa bafu. Tena yeye. Oi, rafiki yake Bari wanaonyeshwa moto. Ni kikosi cha kimagaidi, kikosi ambacho basi ni kidedro tena zaidi. Na unasikia mtazamaji, Bari kuna tape fulani na ambao ako nayo. Na ile tape alifaa kumpelekea Mason. Lakini sasa kwa territory zake kumevamiwa. Binti ya Bari. Binti ya Bari. Chunga tena zaidi manake hapa bila shaka basi kuna magaidi. Manze alistukia gaidi ameshafika. Gaidi makosa. Wai, wachana na mimi. Asha ndĩrenda gũgũthikĩrĩria. Kuja nikakusikiza. Kwanza wewe naweza nikakuthorora haraka haraka. Wakaripiwa wengine basi wakamalizwa kinyama. Na magaidi wakachomoka. Yaani mtazamaji, familia mzima yake Bari iliuawa stara kama hiyo. Familia nzima yake Bari maze iliweza kumalizwa na ikamalizwa kinyama.
You're filling it up in here.
Wakati huo huo alikuingilia Briggs. Kumbuka mtazamaji, sasa Briggs ndiye kiongozi wa kikosi cha wana ADS.
We both thought last end.
Unaona? Yeye ndiye kiongozi wa kikosi cha wana ADS.
Ain't enough.
Akamwambia, sikiza Briggs. Yaani sikiza Mason. Siwezi nikataka J Michael White ajue chochote kuhusiana basi na uchunguzi na ambao mlikuwa mnafanya dhidi ya hawa magaidi wake Toro. Kwa hivyo tafadhali, unajua venye J Michael White anakuwa mtu wa kuvuta bangi. Kwanza ukianza kumwambia kuna uchunguzi ulikuwa unafanya, ataanza kuua watu huku. Kwa hivyo tafadhali usimwambie J Michael White chochote kile. Lakini mtazamaji, Mason akashindwa. Si ni brother yake J Michael White amekufa hii. Ni kwa nini tena Briggs ananikataza kumwambia J Michael White? Alicheki akaona this bullshit, na kwa hivyo akampigia kijana wetu J Michael White. Wa, cheki venye ameihoria. Unasemaga mimi kuihoria mtazamaji. Unasemaga mimi venye tunakuaga hapa bila shaka basi nimeshtunya. Huyu sasa ameihoria kuihoria. Jamaa wetu J Michael White akapigwa mawasiliano na akafahamisha hapa bila shaka basi tupatane upande wa Vera Turunza. Wewe kumbuka hapa ni upande wa Bucharest Romania. Huku ni upande wa Bucharest Romania, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Hivi ndivyo na ambavyo mambo huwaga ina go down. Hivi ndivyo mambo inaendaga go down. Na kuna kamanzi fulani basi kwa jina Monica. Monica kanafanyaga kazi kwa moja kati ya vilabu na ambazo basi ziko Aros hizi. Unaona?
Now I know you're a tourist.
Hey, kumbe wanajuana na jamaa wetu mwanzo. Unasikia wakati wa zamani pia jamaa wetu alikuwa anafanya na kikosi cha wana ADS. Kwa hivyo huku upande wa Romania vile vile anajulikana.
I'm not going from Slovakia, came to Romania for school and stayed. I wanted to be a doctor. Ended up as a dancer.
Ya, manza namwambia wazazi wangu walikuwa wanataka nikuwe daktari but nikawa dansa. Wewe, kuna mamanza na ambao basi waga wanakuja kutumbuiza watu. Unaona? Kuna mamanza na ambao waga wanakuja kutumbuiza watu. Na moja kati ya wale mamanzi alikuwaga girlfriend wake jamaa wetu J Michael White. Kamanze kwa jina la Sky. Wewe, cheki sasa. Ya, wewe. Alala yaye. Cheki venye ananogorera wanaume viuno. Guy. Ni kũrĩiyũria, kũrĩiyũria, kũbiũria, kũbiũria. Ewe. Lakini manzi alistuka kumuona Guy. Shidwe. Ati shidwe. Shidwe okira kuriu. Jamaa na shidwe huyu manzi anasema shidwe. We. By the way, nasikia huyu manzi alikuwa anataka kuwa lawyer.
Wanted to be a lawyer.
Yeah, I heard that she wanted to be a lawyer. Kwa hivyo jichunge sana na yeye. Alright. Lakini mtazamaji, yule manzi basi alikuwa girlfriend yake. Alikuwa girlfriend yake jamaa wetu J Michael White. Wakati J Michael White alikuwa na play hapo pande wa Bucharest Romania. Kumbe Mason alimpigia Briggs na akamfahamisha, unajua ni aje? Lazima nimwambie J Michael White uchunguzi na ambao tumekuwa tukifanya. Huku Briggs anamwambia usijaribu kumwambia J Michael White. Mwanzo unajua vizuri sana J Michael White ataanza kunyanyasa watu huku mtaani akijaribu kufanya revenge ya kifo cha brother yake.
Yes, sir.
Good.
Lakini Mason ameamua.
Very well.
Unaona? Mason ameamua. Sasa kumbe jamaa wetu wakati alifika hapa akaulizwa na manze guy, yani hiyo miaka yote manze unaweza ukanitupa na unasemaga ati unakuwaga na modo. Ai, sweetheart, unaona hata baada ya miaka yote nimekuja kukutafuta. Kai, yani unataka kuniambia umekuja kutoka Amerika juu kuja tu kuniona? Ai, si ndio sweetheart. In fact mimi nakwambiaga kitu moja, sinaga mtu mwingine, no we wiki. Kai, mbona unanidanganya? Ai, siwezi nikakudanganya sweetheart. Unajua venye unakuwaga mtamu. Kai, mimi nimeshikwa na dry spell. Aya, mbona? Olea, twende nikakupeka standing. Kuja nikakupeka standing, nimekumiss. Oh yes. Jamaa wetu ameitiwa mligo. Redra alianura kulianura. Na unasikia ameambia Manzi ati amekuja hapa juu yake. Na kumbuka walifaa wapatane na huyu nani? Mason. Sasa wacha Manzi aone jamaa wetu J Michael White hakuwa amekuja hapa wapatane, alikuwa amekuja hapa waonane na mtu mwingine. Ah, yo man, guy.
You didn't come here to see me?
Kwa hivyo unanidanganya tu umekuja hapa kuniona? Na venye mimi naingia box mpaka naamua kukupea. Niko ilai. You know what?
Came here for work, didn't you?
Sasa Mason ndiye anafurahia. Shido kama unanidanganya tu kama kuja hapa kuniona. Na umekuja kuona biashara. Uguo niguo guthiaga mundu. Maheni ti mega. Mason alisalia akimcheka hapa Bresh kama si jamaa wetu J Michael White. Na kumbe wakati manzi wetu Sky aliweza kuchomoka, alipatana na maboys fulani wakaamua kwenda kumrape. Na hii tabia kwanza ya wanaume kutoka Kitegera. Wanaume wa Kitegera tafadhalini, hii tabia ya kurape Tumaasai muachane nayo tafadhalini. Haya, walichukua manzi wetu Sky wakaamua kwenda kumrape. Na wakapatia soja, wakapatia hapa bila shaka basi bouncer chapa asiruhusu mtu yeyote kuingia upande wa ndani. Unaona? Akapatia bouncer, wale magaidi wakapatia bouncer chapa ili wasiruhusu hapa bila shaka basi mtu yeyote kuingia upande wa ndani, ili wawe wameweza kumrape nani? Wameweza kumrape manzi wetu Sky. Lakini jamaa wetu alikuwa ingilia fasta fasta akajiseti upande wa ndani. Kai, wachaneni na mimi, mimi nakuaga damu ya mama yake. Damu ya mama yake kitu we. Huh? Mtu anatafutaga mwanamke anajitetea vizuri, unaomba demu vizuri. Sisi tunataka kuchukua cha nguvu. Na unashika, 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 unashika. Nani? No ranyita fuana. Ni nani unashika brother? Kwanza wewe ndiye husikii. Wewe ndiye husikii na uko na masikio aling'olewa sikio. Cheki. Kama sikio kisha kang'olewa sikio. Sikio likang'olewa ndilo hilo. Gutu. Oya gutu gwaku ngoma. Ngai woi, malingo ya sikio. Sasa nitaambia mama yangu nimepeleka wapi sikio. Kijana wetu Mason na yeye akaona yule bodyguard na hapa bila kabisa alikuwa ameachwa, ameenda kusaidia nani? Wale magaidi. Papo moja. Asante. Wewe, kwanza kuna pesa umepatiwa, usiruhusu mtu yeyote kuingia ndani. Leta hiyo pesa. Leta hizo pesa faster. Guy, usinibakishie hata kama ni za macho. Hapana, hakunaga ya macho, unabakishiwa ya macho kitu gani? Unaitisha nani ya macho? We. Sasa kumbe gaidi moja aliamua kuchukua kisu. Cheki venye alifanyiwa. Cheki mtazamaji, mateke exact washalana. We. Unasemaga zile mateke zangu na nini? Unakosea. Mimi kuna mateke fulani nimepiga Tony Jaa juzi mtazamaji, mpaka akasareda, akaenda kwa mama yake kukula mokimo. Juu venye mimi nakuwaga hatari. We, oya gutu gwaku. Uraje gutu gwakwa ngekire ku. Amemsaidia Sky. Sky, haki leo hata ukitaka nikupea kanungo, nitakupea kanungo. Okay, enda nyumbani nitakuja unipee hiyo kanungo yako. Kuja nikunungusie na kanungo soso. Haya, sawa sawa.
Hey, you okay?
Hey man, what the fuck man?
Let's come check on you.
Akamwambia ni kama kuna jamaa fulani alikuwa anataka kunipea masikio yake. Alright. Monica kwa zenye hizi na Monica anakuwaga beshte yake Sky. Unaona? Wanakuwaga mabeshte na kama zetu mazi wetu Sky. Alright. Lakini hata hivyo jamaa wetu sasa alikuja hapa bila basi kumuuliza, "Hey Mason, umeniitia kitu gani mwanzo? Lazima uwe umeniitia sababu."
Your brother and I are working the Toro case. That's all there. For now, it's just me and Babesco.
Valley, yeah. I met him at the funeral. He wanted to talk to me about something.
For good reason.
Ndipo na ambapo alianza kumuelezea. Akamwambia mimi tukiwa na Cody tulikuwa tunachunguza gaidi fulani kwa jina Toro. Toro inaaminika ni mraguzi wa madawa za kulevya, lakini hakuna mtu yote mwenye namba ameshawahi muona. Na kwa hivyo brotherko akatafuta informer kwa basement zake Toro. Huyo informer akajulikana anafanya kazi na brotherko. Wakati alijulikana anafanya kazi na brotherko, akauawa na magaidi wakarekoda wakiwa huyo informer. Wakati brotherko aliweza kuona ile tape informer wake ukiwawa, akamtafuta Joe Vig akitaka kumuua Joe Vig. Mwanzo Joe Vig waliangamizaga informer wake Cody wakiwa na Toro. Na kwa hivyo sasa Joe Vig akaanza kufuatwa hapa bila basi na Cody. Wakati alikuwa anafuatwa akakuja akapata mama akampiga risasi ya kichwa star kama hiyo akamtamaliza. Wakati hapa bila basi Cody aliweza kufika akazubaa kuzubaa na yeye akasukumiwa risasi za matumbo. Akasukumiwa risasi za matumbo. Oh yeah. Maskini wa Mungu Cody, hivyo ndivyo na ambavyo aliuawa na Joe Vig.
So where can I find this Joe Vig?
Akauliza, sasa huyo Joe Vig nitampata wapi? Akamwambia hata uhitaji kwenda mbali, ndio huyu nyuma yangu. Nani? Joe Vig. Ako upande wa Rovasha. Jamaa wetu akafahamishwa hii klabu inakuwaga yake Joe Vig. Na mwenye na ambaye huwaga ana manage hii klabu ni mzee fulani basi kwa jina Frankie Fina.
You see that slimy fat fuck he's talking to?
Tattoo?
Mm-hmm. That's Frankie Fine.
Jina lake ni Frankie Fine.
He's also
Huyu mwenye sasa ako na katatu kwa sikio. Yeye ndiye anakuwaga manager. Na Joe Vig anakujaga hapa siku moja kwa wiki. Huwaga anakuja hapa Thursday peke yake.
Your dance thing is all of them looking for a way out.
Unaona? Huwaga anakuja hapa basi siku ya Alhamisi peke yake. Na huyu Frankie Fine huwaga anatumiwa na Joe Vig kutafuta mamazi na ambao anawadanganya ati anataka kuwalipia hapa basi show.
Any young ladies in the crowd think you have what it takes to be on my stage?
Sikiza.
Come see me right here in the Cabaret Club.
Sasa huyo mtazamaji ndiye Frankie Fine. Frankie Fine anadai kama wewe ni manze na unajua kukata viuno, basi Joe ubonge na yeye atakupatia stage. Jamaa wetu akapatiwa bunduki. Na wakati aliweza kupatiwa bunduki akaambiwa, sikiza, siku na ambayo Cody aliweza kukufa, kabla ikate roho aliniambia kuna kitu fulani amekuachia.
Back, okay?
Unaona? Alinifahamisha kuna kitu fulani basi ameweza kukuachia. Na kwa hivyo nenda ukachunguza kwa maskani lake Joe, yani Cody vizuri, mwanzo chenye na ambacho aliweza kukuachia bado kigali kiko ndani ya ile maskara. Haya, sawa sawa, jamaa wetu ameshapatiwa bunduki, bunduki namba hapa bila basi ilikuwa yake ilikuwa yake nani? Ilikuwa yake Cody. Na akamtazama Joe Vig. Ai, Joe Vig kumuona jamaa wetu akastuka, akaingiza baridi. Unaona? Akaingiza baridi. Mwanzo jicho lake jamaa wetu basi linapenya kupenya.
What are you doing here, sir?
Mason naye kuchomoka upande wa ndani, yani wa nje, alipatana na Briggs. Briggs akamuuliza,
You and John just blowing off some steam? Yeah, I guess that was it.
si nilikuonya? Lakini Mason alimwambia, sikiza,
Only motherfucker trying to solve this case. Enough! Look!
sijui ni kwa nini mmoja wetu amekufa Briggs, na wewe hautaki tufanye uchunguzi.
Boss!
Lakini Briggs anamwambia wacha ufara. Umemwambia J Michael White. Sasa ujue J Michael White atakuja kuharibu kila kitu.
It's Blanche. Yes, you should.
Atakuja kuharibu kila kitu. So huo ni ndugu yake amekufa, kwa hivyo naona ni vizuri tukimwambia J Michael White.
Rather be at home? Give me a second, hon. Don't fucking test me, Mason. I'm out of fucking reasons tonight.
Lakini Mason alimwambia we are on the same team.
Fucking team, Briggs.
Unanitishia?
We're on the same fucking team.
Na we are on the same fucking team. Na uchunge sana wewe Mason. Uchunge na uchunge tena zaidi hapa barishka basi Mason. Mwanzo kuna dinga liweza kuchomoka star kama hiyo. Kijana mwetu kugeuka hapa barishka basi upande wa Revenge akaona kumbe ni magaidi. Magaidi wameshachomoka. Kuchomoka ikawa ni kitanzi. Na huku bishu mtazamaji, zikiwa ni nyakati za usiku usiku. Zikiwa ni nyakati za usiku usiku. Magaidi wameanza hapa barishka basi kuleta kinyolilo cheki Marino. Wa Kidogo hivi akaona kuna mtu fulani hapa bila shaka basi amevalia God Papa, na inaaminika mwenye huaga anavalia God Papa ndiye anakuaga Toro. Unaona? Huyo ndiye namba anakuaga Toro. Huku nako sasa anachafua moja kati ya wale magaidi. Wow, huyo alitandikwa akachafuliwa sura baya mbovu. Lakini ameona jamaa fulani amevalia God Papa, na inaaminika mwenye kavalia God Papa yeye sasa ndiye ambaye anakuaga Toro. Unaona? Huyo sasa ndiye anakuaga Toro. Na uchunge sana manake bado magaidi hawajawachana na wewe. Kidogo maskini wa Mungu, jamaa wetu alipitwa na yeye. Makosa. Mason alipitwa na yeye mbaya mbovu. Maskini wa Mungu, kijana wetu Mason amepitwa na yeye mbaya mbovu. Makosa. Na kisha timu basi magaidi wakachukua magari zao, na kisha timu basi wakatamburuka. Unaona? Magaidi wamempepeta jamaa wetu, na kisha timu hapa basi wakachukua magari zao, kisha timu basi wakahepa. Wow. Walalaya ye. Ana. Na wakati na ambapo Mason ulipatanaga na jamaa wetu John Michael White, Mason alimfahamishaga vizuri sana kabla Cody akufe, yani kabla Cody mtazamaji aikate roho, alisemaga kuna kitu fulani alimwachia jamaa wetu J. Michael White, na J. Michael White akifahamishwa hivyo atajua pahali kimefichwa. Haya, jamaa wetu alikuwa anajua pahali ndugu yake huwaga anaficha tu vitu, akapata basi kuna mtambo wa tarakilishi, yani kuna laptop, vile vile kuna flash disk. Unaona? Kunayo flash disk. Kumbe ile flash disk ndio na ambayo imekubebea video ya yule informer wake Cody. Nataka mtazamaji ushike na ushike vizuri sana. Cody wakiwa na Mason walikuwa wanachunguza gaidi fulani kwa jina la Toro, na hakuna mtu na ambaye ameshawaiona sura yake Toro. Na kwa hivyo Cody akatafuta mmoja kati ya magaidi na ambao wanamfanyiaga Toro kazi, akamfanya informer wake. Unaona? Akamfanya informer wake. Kumbe yule informer alienda akaiba pesa kwa territory za magaidi, alienda akaiba pesa zake Toro na akampatiaga Cody. Wakati na ambapo informer alijulikana ati ameiba pesa, magaidi wakamkamata. Joe Vig wakiwa na Toro wakakamata yule informer. Informer akateswa huku anaulizwa ziko wapi pesa zake Toro? Ziko wapi pesa zake Toro? Jamaa anadai mimi sijui pahali pesa ziko.
Consider this your first warning. Next time, someone else might be in that chair that has to pay the fake.
Anajaribu kujitetea lakini wapi? Yajaribu kujitetea lakini alimalizwa na Toro. Lakini mtazamaji, kwa ile tape yote jamaa wetu hakuona sura yake Toro. Sura tu ambayo aliona ni yake huyu Joe Vig. Aka rewind, aka forward, aka pause, aka preview, aka modify, lakini hakuona sura yake Toro. Anamuona Toro vizuri sana. Toro kwa hapo amevalia Godfather, anatoa bunduki kisha hatimaye anampiga yule informer risasi, lakini sura yake Toro haikuonekana. Na kwa hivyo sasa, mtazamaji, itakuwa ni vigumu sana kujua Toro ni nani. Unaona? Itakuwa ni vigumu tena zaidi kujua Toro ni nani. Sasa ukitaka kujua Toro ni nani, pengine utumie huyu Joe Vig. Mwanzo yeye tu ndiye na ambaye inaaminika anajuanaga na Toro. Lakini mtazamaji, kuna kitu na ambacho jamaa wetu aliona kwa bunduki yake Toro. Kuna kitu na ambacho kijana wetu Jai Michael White aliona kwa zinga lake Toro. Haya, akapata pia hapa alikuwa amewachiwa simu, na kwa hivyo akachukua ile simu na anajua vizuri sana hapa bila shaka basi huenda basi brother yake ameweka pin ikiwa kama password. Na kwa hivyo akaweza kutype basi jina pin. Na ndipo sasa alikuja kupata hapa bila shaka basi tape. Tape inamfahamisha namna gani? Sikiza.
I'm not sure I can trust. There's so much shit going on, I'm still trying to figure out why they haven't come to kill me. I've got the 5 million that Ash Pelosi took from Toro.
Unasikia mtazamaji? Cody anadai namna gani? Ati ako na 5 million ako na 5 million na ambazo ziliibiagwa kwa territory zake juu, yani kwa territory zake Toro. Unaona? Na wakati alikuwa na rekodi haka ka clip, alikuwa na rekodi ya haswa jamaa wetu John, yani J. Michael White aweze kuona.
Na akadai pahali na ambapo ameweka zile pesa, na akadai pahali na ambapo zile pesa zilipo.
Good evening,
Kumbe naye sasa mtazamaji, Joe Viga akiwa pale kwa klabu alipata ati kuna mtu alitoa fujo. Na yule mtu walionekana wakibonga na Mazeto Sky. Unaona? Yule mtu walionekana wakibonga na Mazeto Sky pamoja na Monica. Na kwa hivyo wakati Monica wakiwa na Sky hapa bishi wanaelekea manyumbani, walikutwa na Joe Viga. Joe Viga aliwakuta pato moja. Oye yai, Monica aliwekelewa moja ya kimoda.
Did it hurt you?
Mtaniambia huyo ni nani? Mtaniambia huyo gadhe mwenye mlikuwaga mnabonga na yeye ni nani? Mundu ndaigwatie gutunyaga andu akwa matu. Anatandika mtu na kisha anamnyang'anya masikio. Ai, Monica akacheki hapa sasa itabidi wajitetee. Na kwa hivyo aliamua kuepa. Aliamua kuchora plani venye namba vya hapa bishi basi utaepa. Monica aliamua kuchora plani venye namba vya hapa bishi utaweza kuepa wakiwa na manzi wetu Sky. Mwanzo sasa Joe Viga ni kama ametokwa na wazimu. Huku wanamwambia Joe Viga, manzi sisi hatujui chochote. Oh, Mutio akaamua kuepa. Makosa. Kabla kuna haja ya kutumia bunduki, wafuate.
This is gonna be fun.
This gonna be fine. Yani this gonna be fun. Wow. Sasa na jamaa wetu amesikia kuna pahali kuna 5 million. Hey, 5 million. Na amefahamishwa zile 5 million ziko kwa nyumba fulani mtazamaji, na ambayo inajulikana kama vile House of Pain. Unaona? Kuna maskan fulani na ambayo inatambulikana kama vile House of Pain. Kidogo hivi jamaa wetu akasikia kuna mtu kwa mlango. Kumbe mwenye ako kwa mlango ni Mason. Wakati Mason anarudi, nakumbuka Mason mtazamaji amegongwa na dinga. Jamaa wetu akadhania ati ni magaidi. Mason kufika alikamatwa akadhio, kamatwa mkono, mtoto wa wenyewe. Kai, urenda kunjuraga haria ngutigitie.
I gave you the fucking keys, bro.
I gave you the fucking keys, man. Ni mimi tu naweza kuwa nikikuja huku.
What the fuck happened?
Kamuuliza siku yako imekuwa aje? Siku yangu imekuwa mzuri, nikagongwa na gari, alafu sasa wewe unataka kuniua. Asante, Mungu akubariki. Mungu akubariki na nguvu kabisa uniue. Mason ana kismat, maskini wa Mungu.
Joe Pig?
No, he was still in the club when I left. It was somewhere else.
Someone else,
huh? Yeah, fucking guy in a cowboy hat. I couldn't get his face.
Toro, right?
Yeah, it has to be. He's a cold, heartless fuck.
Pretty banged up, man. Hey, you want a beer?
Oh, yeah. Oh, fuck.
Oh. Feet.
Oh, yeah. Just like your brother. Cheers.
We. Hiyo ni pombe unakunywa kama maziwa? Kadaga kugererio, kadaga kuligwa one touch. Wewe hatuwezi tukaenda na wewe kwa klabu. Kama hiyo ni chupa moja unawekelea kwa mdomo unamaliza. Wewe Joy ndio nataka kuona keria. Ndipo sasa jamaa wetu alianza kumuelezea, akamfahamisha kuna jamaa fulani basi kwenye Naburi na ambaye tulikuwa tunafanya kazi na yeye.
Girl in the pit.
Alifaa kuniletea tape fulani, lakini ameuawa. Yeye, familia yake yote na marafiki wa boma wameuawa.
He thinks I'm dead.
Unaona? Wameuawa. Ikiwa na maana mwenye namba hapa bila shaka basi, yani hawa magaidi ni kama wanapata information kutoka kwa basement zetu. Akaambiwa hata uhitaji hiyo tape. Kwa nini? Bradhangu alikuwaga na copy. Cody alikuwaga na copy na ambayo alikuwaga amejiwekea. Na mtazamaji utaona Cody hakuwaga anaamini mpaka huyu Mason.
They found dead.
Mwanzo hakuwahi mwambia Mason ati kuna pesa fulani na ambazo hapa bila shaka basi ziliweza kuibiwa. Na vile vile hakumfahamishaga ati ako na ile tape.
Cody.
Ni Cody alinibachia. Haya. Yaani Cody anaamini mtu mwenye hawako wanafanya kazi na yeye, akamwambia ndio. Lakini sasa taabu ni kuwa kwa hii tape sura yake toro haionekani.
Scumbag that ran me down.
Sura yake toro haionekani. Mtu tuna ambaye sura yake inaonekana ni huyu gaidi kwa jina Joe Viga.
So out of fucking control.
Unaona?
Dude.
Joe Viga ndiye tuna ambaye anaonekana hapa bishi kwa ile tape.
It was. Fuck, man. Listen, man.
Cody ever talk to you about his girl?
Lacey? Yeah, Lacey Love all the time.
How about her sister?
Alright. Na ndipo sasa jamaa wetu aliendelea hapa bila shaka basi kumuuliza Mason, unajua stori zozote basi kuhusiana basi na manzi na ambaye walikuwa na uhusiano wa kimapenzi na bradhangu? Akamwambia ndio. Manzi mwenyewe anajulikana kama vile Lacey, Lacey Love ndilo jina lake. Na Lacey Love anakuwaga na sister, anakuwaga na kasistoi. Unaona? Lacey Love anakuwaga na kasistoi. Na utaona huwaga wanakuja kuonana hapa bila shaka basi huenda mara mbili kwa mwaka ama mara moja kwa mwaka. Juu ya kazi na ambayo huyu Lacey huwaga anafanya. Unaona? Oye, ako tuna pete namba hapa bila shaka basi iliweza kupitia wana Cody. Na anajua vizuri sana Cody alikuwaga na brother yake, na brother yake basi ni huyu jamaa wetu Jamaica White. Kwa hivyo Jamaica White alikuingilia, anajua vizuri sana Lacey anamjua.
You know who I am, right?
Manza kamwambia ndio, nakujua vizuri sana, wewe ni brother ya bwanangu, marehemu bwanangu.
Married? Just for a short while. I loved him.
Nilikuwa nampenda sana Cody. I loved Cody. Yani nilikuwa napenda Cody kutoka hapa bila shaka basi yani tangu siku na ambayo niliweza kumuona Cody, nilikuwaga nampenda sana. Manza anaelezea. Haya, Mason na yeye anajiona basi na sister yake nani? Anajua na sister yake basi Rusi. Hi, mambo.
I know you.
I know you. Akamwambia ndio, mara ya mwisho kukuona ulikuwa unatoshana hivi, ulikuwa katoto. Saa hizi nimekuwa kuku mzima. Hiyo wakati nilikuwa kifaraga. Hata ukitaka kujua nimekuwa kuku mzima, tunaweza jaribu. Nini? Kai, no tugerie. Tunaweza tujaribu. Hoi, mtoto wewe wenyewe. Mimi tukijaribu na wewe pengine nikupasue. Kai, hatunipasue kwani ni miwa? Yaani Mason anahurumia kale kabazi kakisema ati wanaweza jaribu. Sasa yeye anaona haka ni katoto manzi. Haka ni katoto hii.
It wasn't until I agree that I found out what
Unaona? Haka ni katoto. Lakini sasa hapa ndipo jamaa wetu alikuja kumuuliza Risi, kwani unafanyaga kazi aina gani? Akamwambia sikiza, mimi nafanyaga kazi na kazi na ambayo mimi nafanyaga ni kama inakuwaga kifungo.
Who knows what they would do to a 15-year-old girl?
Mwanzo magaidi, yani watu na ambao nafanyia kazi wameshawahi nionya, nikiwachana kufanya kazi yao watakuja kumdhulumu dadangu. My sister is only 15 years old. Kamwambia unaona, wakati mmoja nishawahi jaribu kuhepa nikagongwa na Joe Vig.
Him. Vic does the hitting, it's...
Yeah, Joe Vig ndiye na ambaye huwaga anagonga Toro. Hakuna mtu na ambaye huwaga anamuona, hakuna mtu na ambaye hapa bila shaka basi anajuaga Toro ni nani. Joe Vig ndiye huwaga anafanya kazi zake zote Toro.
Care of this one.
Unaona? Ndiye anakuwa amesimamia kazi zake zote Toro. Joe Vig yani. Ala. Haya, sasa naye Mason anastuka sana kusikia ati katoto kanataka wajaribu. Sasa yeye anashindwa. Gai. Ungemenya ino ni five yako. Kichwa mimi ni kama ni kitingi ya dhitima wewe. Hii ni kama kitingi ya dhitima, ni kitingi cha umeme halafu unakuja kuniambia tujaribu. Mtoto wa jana pana cheza na wazee. Haya, sawa sawa. Alright. Ala. Okay ya. Lakini kidogo hivi tena jamaa wetu alitumiwa nini? Alitumiwa hapa barashika basi ka video. Nani amemtumia video? Yule gaidi kwa jina Joe Vig. Kumbe Joe Vig alikamata Monica wakiwa na Sky, kisha hatimaye basi akawapeleka pahali fulani na akawatesa na akamrepu Sky. Juu ya hivyo akawategea kobora. Akatega kobora star kama hiyo. Mjamaa wetu akitizama. Hey motherfucker.
The ones you love so, knowing you.
Kama wewe ni mwanaume, kuja umua kwa Joe, yani kuja umua kwa Sky. And you know what? Fuck you. Maskini wa Mungu Sky wakiwa na Monica, cheki venye walifanyiwa, wakalipuliwa. Basha. Yani Unalipua huyo demu na alikuwa ameniaidia. Alikuwa ameniabiria alafu unamlipua. Basi jamaa wetu alitokwa na wazimu. Alitokwa na wazimu. Na anajua Joe Viga huenda huweka hapa bila shaka basi anapatikana kwa studio zake huyu Frankie Fine. Unaona? Wewe naye Frankie Fine waga basi anakuja kufukuza mamaze basi kukata viuno. Wewe. Na jamaa wetu sasa amekasirika. Kijana wetu sasa amejama. Alikuja akiwa amekasirika. Ako wapi huyu Joe Viga? Anako. Ako wapi huyu mtu mnaita Joe Viga? Joe Viga, Joe Viga, Joe Viga kitu gani? Sasa wacha Frankie Fine nasikie kuna mtu anakuja kwa studio zake akipiga makelele. Wewe ako wapi Joe Vig? Nauliza swali. Wapi nini? Wewe unakuja kwa studio zetu alafu unaanza nauliza ako wapi Joe Vig? Joe Vig ako wapi? Sijui. Kuf bafu. Haya. Ako wapi Joe Vig? Wewe ni nakuuliza ako wapi Joe Vig? Kai, vora itiga bara. Azuri nakuuliza ako wapi Joe Vig? Wewe simuita security ndani ki. Sasa mimi unaniuliza mimi. Tafadhali sijui pali Joe Vig ako. Oh, haujui. Haujui. Haujui pali Joe Vig ako. Bas utajua. Security. Security, security, security. Amenyogwa mpaka badala ya kusema security anasema security. Kidogo hivi walinzi wakadunda. Wanakuta sasa, wanakuta nani? Wanakuta sikatai, lakini wanafaa kujua ni nani na basi wanakuta. Kijana wetu J. Michael White, J. Michael White, J. Michael White, wazimu huyu. Joe Viga akaamua kuhepa, yani Frank Fine akaamua kuhepa, akategwa. Kai. Sasa watu wanaulizaga watu wanono kitu gani? Mimi sasa nikinona nimekosea nani? Akaambiwa mimi sina shida na hiyo kunona yako. Hii inaitagwa gefoi. Hii inaitagwa gefoi. Ako wapi Jovi? Sasa mimi nitajuaje Jovi? Kidogo hivi jamaa wetu akasikia kuna kasoja kanakuja. Kuna kasoja kanakuja. Cheki venye kasoja kalifanyiwa. Na jamaa wetu kuna gefoi. Gefoi. Kisha ya mguu pata moja. Kisha asanta. Jovi, yani Frankie Fine kuona hivyo aliongea kama redio iko na mawe mpya. Okay, Joviga kwa huko juu, tafadhali kuja mbio, kuja nikupeleke, twende twende twende, hakuna haja ya kunitesa. Twende. Oh, tafadhali naomba twende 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 twende. Alibonga bio bio. Kumbe mtazamaji, ni wakati hapa barishika basi madawa za kulevya. Ni wakati na ambapo hapa barishika basi Joe Viga anasimamia madawa za kulevya ziweze kupakiwa. Mwanzo unasikia Joe Viga anamfanyia gaidi fulani kwa jina Toro kazi, na kazi yao ni kusafirisha na kuuza madawa za kulevya. Unaona? Akasikia kwa mlango kuna mtu na basi anakuingilia. Akaka stand by kabisa huyu basi Joe Viga. Kidogo hivi fyatua. Oh yeah, akamfyatua tena Frankie Fine. Sasa bahati yake Frankie Fine ako na menyoo kubwa, sasa risasi kupenya kwa tubu ikamezwa na menyoo. Unaona? Bahati yake Frankie Fine ni kuwa menyoo zake ni kubwa. So ile risasi wakati iliingia kwa tubu ilienda ikamezwa na monyoo. Ala. So you are the Joe Viga.
Seems like an appointment, motherfucker.
Wewe ndio umeua Sky. Eh?
Must be upset about Sky money.
Ulizoguo. Ndio ukauliza nyanya yako. So sawa. Ah, nini? Sasa kajamaa kanajichocha.
Huh?
Wewe, unajua mimi ni nani?
Come here and get me?
Unajua venye niko na masecurity wengi? Patwa dodi. Guy, mimi naongea na wewe nikulitandika unanitandika. Ndio, kwa sababu sipendagi mwanaume mwenye anaongea sana. Sitakagi mwanaume mwenye ako na kiperepere mob. Toka. Asante. Guy, oi, nikisimama tena unanirudisha chini. Sawa tu, sawa, ni sawa. Acha tu ning'ang'ana tu kusimama. Ikigeka atia rĩu. Ako wapi Joviga? Yaani ako wapi hapa Barishka Basitoro? Yeah? Ah, nini? Sitaanguka tena. Oka, inda. Akaanguka tena. Ah, nini? Sasa wacha uone, nikisimama sitaanguka tena. Nimekataa kuanguka tena. Ah, kwa kuangamiza Sky. It is time to die, motherfucker. Umemwangamiza Sky wakiwa na Monica. Now It is time to die. Alikamatwa na kisha hatimaye hapa bila shaka basi akavunjwa shingo. Cheki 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 venye alifanyiwa. Kamatwa na kisha akavunjwa shingo kumalizwa. Frankie Fine kuona venye ameangaliwa akajua basi nani ni daadhira. Hata mimi nimeisha. Hata mimi oyo tafadhali, naona nimepigwa risasi ya tumbo. Hata bahati yangu ni mwenye nakuwa na minyoo kubwa. Sasa hiyo risasi nasikia imemezwa na minyoo. Nitakupeleka kwa mtu mwingine mwenye anajua toro. Nani huyo? Dem fulani anafanyaga toro kazi.
He bumps in and out from time to time, but he's always covered up that weird voice.
Ya, kama unataka basi